Ndugu wanahabari pamoja na wasanii, nipende kutoa taarifa kwa umma juu ya maandalizi ya mwisho ya kukamilika kuhusiana na sherehe iliyo mbele yetu. Sherehe ambayo tunaikusudia kuifanya kama nilivyotoa taarifa jana kwa wasanii ambao walitokea ofisini kwangu ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam inakusudia kutimiza matakwa ya PGO namba 37 au kanuni ya kudumu ya utendaji wa Jeshi la Polisi namba 37 ambayo inaelekeza kamanda wa polisi wa mkoa mahali popote anapofanya kazi mara moja kwa mwaka anapashwa kuitenga kama siku maalum kwa ajili ya kufanya tathmini ya namna ambavyo amefanya kazi pamoja na maafisa wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, lakini namna anavyoshirikisha jamii katika eneo husika katika kutimiza dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali. Na katika hilo huwa inaambatana na sifa na zawadi, kutunuku sifa na zawadi kwa askari ambao wanakuwa wamefanya vizuri zaidi kuliko wengine. Na kwa kutimiza matakwa ya PGO hiyo au kanuni hiyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam limepanga kutimiza matakwa ya PGO hiyo tarehe 12 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, ambapo katika viwanja vya polisi Oysterbay tutafanya zoezi. Kwanza tutakuwa na gwaride la heshima kwa ajili ya kuwaenzi hao wenzetu ambao wameteuliwa kwa vigezo, kwa sifa, kwa kujituma, kwa kujitoa bila kujisaza, kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa huu wa Dar es Salaam wanaendelea kuwa salama. Gwaride hilo litashereheshwa kwa kuwepo mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Mheshimiwa Paul Makonda ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Lakini katika hilo tumewalika wadau mbalimbali, na ndiyo maana ninapongeza kuungana na wasanii wetu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kwa kweli mmekuwa pamoja nasi. Kufanikiwa kwetu ni pamoja na kufanya kazi pamoja na nyie. Mmekuwa mnafanya kazi nzuri ya kuburudisha watu, lakini katika burudani hiyo mnaelimisha. Lakini pia wanahabari niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na jeshi lenu la polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba yale tunayoendelea kuyafanya, matokeo chanya ya namna jeshi la polisi linavyoendeleza operation zake kuifanya kanda iwe salama, mnapeleka taarifa hizo kwa umma na umma unapata haki ya kupata habari kupitia kwenu. Lakini pamoja na wanahabari, tunaendelea kutambua mchango wa kamati za ulinzi na usalama kuanzia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ambayo kimsingi mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote tano zinazounda mkoa wa Dar es Salaam chini ya kamati zao za ulinzi na usalama. Wamekuwa wanafanya vizuri sana kutupa sapoti ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia tunaendelea kutambua mchango wa viongozi wote kuanzia wale wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, wajumbe wa serikali zile za mitaa, lakini wananchi wote kwa ujumla ambao chini ya kamati hizo wameendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na sisi tunazipokea na kuzifanyia kazi kwa wakati, na matokeo ni haya ambayo tunayashuhudia Dar es Salaam kuendelea kuwa shwari.
Kwanza kabisa sisi kama wasanii Ambao tunaunda umoja wetu kupitia Uzalendo Kwanza, tunapenda kumshukuru sana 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 serikali ya awamu ya tano, rais wetu John Pombe Magufuli. Hakika nchi yetu sasa hivi, na nyinyi ni mashahidi, kuanzia kila sekta mambo ni shwari. Tunakwenda kwa kasi, na hii kasi haiwezi kwenda bila usalama. Kwenye viwanda panahitaji usalama, kwenye tasnia ya mziki panahitaji usalama, kila sehemu panahitaji usalama. Lakini pili ni mshukuru IGP wetu Kamanda Sirro Simon. Hakika na yeye pia anastahili kupongezwa sana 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 sana. Ile 99% ya wizi, ujambazi na kero imepotea, sio kwa Dar es Salaam tu, bali kwa Tanzania nzima. Hii inamaanisha kwamba hata wale ambao waliwapa nafasi wameenda kuitendea haki nafasi hiyo, ambazo kimsingi kabisa sasa hivi Watanzania tunajidai katika nchi yetu tukiwa salama. Mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa Paul Makonda akishirikiana na kamanda wetu, mambo sasa na mambo yamekuwa sasa kwelikweli. Mambo sasa pamoja na makamanda wengine wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanasaidiana naye kwa namna moja ama nyingine, wameweza kutusaidia sana sisi wasanii, kwanza kututambua kama wasanii kwamba tuna mchango katika taifa hili. Zamani hata tulikuwa tukifika vituoni pale wanasema we msanii kaa huku, lakini sasa hivi tunasema tunajivunia mambo sasa. Kwa kweli mimi nadhani wasanii tunahitaji kupiga makofi, mambo sasa ametutendea haki. Lakini pili, tunaenda katika kategori nyingine ya kushirikiana nao jeshi la polisi. Hili sio jambo dogo. Wameona tunahitaji tuwe na miko, utii, utiifu, lakini sisi ni askari vivuli na sisi nao ni askari kupitia sanaa yetu. Sisi tunaelimisha, uaskari wetu upo kupitia sanaa yetu. Kama we ni mwanamuziki, basi jua askari, imba nyimbo ambazo zinaelimisha na zinakwambia kabisa kwamba ukiimba nyimbo za kuelimisha we tayari ni askari. Ukiimba nyimbo za kukataza uhalifu we tayari ni askari. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi nao ni askari, lakini vivuli, na kila Mtanzania ni askari katika taifa hili. Kila Mtanzania ni askari katika taifa hili. Na ili tufanye kazi zetu tunahitaji usalama wa kutosha. Sisi tunawaahidi siku ya Ijumaa asubuhi mtashangaa, haijawahi kutokea mambo sasa, haijawahi mambo sasa kutokea. Na mimi pale nitapiga kwato za ajabu. Mimi mwaka 1983 nilikuwa mgambo, lakini niliacha tu kutokana na ubusinessman. Sasa Ijumaa nitashirikiana na ndugu zangu askari wadogo ambao hawa ndio tunaoishi nao katika maisha ya kawaida na ndio wanatuokoa masaa 24 tuko nao. Kwa kweli wanastahili sifa sana. Wanastahili sifa sana hawa askari wadogo. Kwa hiyo mimi nawaomba wasanii, na ndio maana tuna kategori nyingi, nilikuwa namwambia afande hapa, Mkwele pamoja na Dude McLegan na kundi la comedy limeshatengeneza vichekesho vyao na documentary ambazo siku hiyo kwanza watazifanya asubuhi pale kama burudani, lakini vile vile kule Mlimani City ndio itakuwa balaa. Sasa hivi wameandaa kitu inaitwa askari wa zamani, ukimbipu tu anakupigia yeye, kuna nini huko nije? Kwa hiyo huyu ndo askari wa kisasa, na sisi kama wasanii tutafikisha ujumbe huo kwa Watanzania. Lakini vile vile tuna bendi ya Twanga Pepeta ambayo nayo tuna Chaz Baba, tuna wakina Kalala Junior na wengine wengi. Tuko tayari kushirikiana na awamu ya tano, tuko tayari kushirikiana na jeshi la polisi kwa njia yoyote ile. Tuko tayari, maana kazi zetu zinahitaji zaidi amani. Jamani, kuna anayetaka kulipwa? Aseme. Aseme. Au kama unamwogopa kamanda hapa mambo sasa, wewe jifanye kama unajikuna. Hamna. Kwa maana hiyo tuko pamoja na nyinyi waandishi.
Pasha. Wasanii wote ni dira yetu, ni dira yetu, badilika kifikra, acha wote Kimazoea makamanda hapa kazi tu, tuime
Hapa kazi tu, mahakama kazi tu, kazi tu, kazi tu, kazi tu,
mambo sasa, ale mama Debora, makamanda jeshi letu John Pombe Magufuli hapa kazi tu.
hapa kazi tu.